Sasa sisi ni waathiriwa wa wanakijiji wa Mukuru kwa Njenga.
Wawakilishi, representatives yani.
Sisi ndio tunawakilisha kijiji yote.
Na watu wameathiriwa na mvua.
Ndio sasa ndio tungependa kumake just a small request kwa County Government of Nairobi.
Ommy Dimpoz.
Mr. Ommy Dimpoz.
Governor.
Ndio, as you can see nyumba yangu ilikuwa pale ikabebwa na maji.
Ni kweli.
Na ya ndugu yangu ilikuwa hapa ikabebwa na maji.
Hapa hapa. Na sina mahali ya kulalia tena watoto tena.
Sasa tungependa serikali, kuna ile kitu ilikuwa imesemekana wakati wa census walikuwa wanauliza mtu, "Do you have a girlfriend? Do you have a wife?
No or yes.
Do you have a boat?
No or yes.
Do you have an aeroplane?
No or yes.
Do you have a company?
A bicycle.
Do you have a bicycle?"
No or yes.
Lakini Mluhya anakataa aje ati no or yes. Mluhya alikuwa anaweka tick. Sasa pale kwa poti kuna watu waliulizwa, kama mimi niliulizwa uko na meli, nikawaambia natoa wapi meli na sina leki.
Na Eric Omondi ameshanunua meli, ameanza kuokoa watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Governor Ommy Dimpoz, wapi meli ulituahidi?
Ndio.
Tunataka meli tutoe hapa pale tuko. Sasa hizi tumekwama, tuko juu ya maji kama Yesu.
Ndio. Ndio.
Kutembea ndio hatuwezi tembea juu tutazama.
Ndio.
Leta meli.
Leta meli na hata Eric Omondi penye alileta meli ilikuja na samaki kutoka Kisumu.
Akagawia watu.
Hata hiyo meli yenyewe yenye Ommy Dimpoz ataleta, tafadhali make sure unaleta meli yenyewe na ikuwe na chakula.
Na mkate.
Ndio. Sasa serikali timiza vile unasema.
Tunaomba tu. Tunaomba tu. Tumekwama.
Tuombi, tuna demand. We are demanding for our rights.
It's in the constitution.
Iko kwa constitution.
Kindly.
Mr. Ommy Dimpoz.
Yeah, His Excellency.
His Excellency Ommy Dimpoz.
Hatutaki aibu.
Tuletee meli.
Tunaomba.
Hii maji ni mingi. Tafadhali tutakwama hapa forever.
Tumekunywa tukatosheka.
Ndio. Sasa Gavana Ommy Dimpoz, kindly.
Na tuko njaa.
Njaa nayo tuko nayo.
Na tuko njaa.
Njaa tuko.
Na tuko itisha serikali yako ni nini?
Serikali Ommy Dimpoz ni tuko njaa, njaa nayo iko. Ommy Dimpoz, fanya mambo.
Tunywe na maji.
Sasa hiyo meli ikikuja itasaidia wananchi sana.
Bye.
Bye.